Ujambo mpendwa msikilizaji, na karibu kuifata kipindi chako kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kila wiki na shirika la Benevolencija na linakuwa likizungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani. Pia linaleta suluhisho kwa shida zinazokumba nchi za maziwa makuu, taja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa DRC. Mada ya wiki hii tunazungumzia kuhusu uchochezi mbaya kwa kundi dhidi ya kundi au kabila ingine.
Katika kipindi ambacho tumetoka kusikiliza ya mchezo wa Kumbuka Kesho, tumesikiliza historia mbili ambazo zinakuwa za uchochezi mbaya. Kwanza ni hali ya Kipasi ambayo anashambuliwa tena Baba Papi ili asiweze kujitolea kwa kazi dhidi ya wageni. Kwa sasa alielewa kwamba jamaa yake inakuwa na thamani na hawezi tena kujitoa kwa kufukuza wageni katika eneo yake. Na kwa ngambo ingine ni historia ambayo tunatoka kusikiliza, Tabu ananungunika dhidi ya wahami katika kampi ya Bugo Sud. Hata Teresia na Liua wanakuwa ngambo ya Tabu kufuatana na namna alivyojieleza kwao, ila anawashawishi vibaya dhidi ya wageni.
Katika kipindi hiki Maoni Yako tutapima kuelewa kwa nini watu kama Kipasi na Tabu wanakuwa na chuki dhidi ya wageni na wanafanya iwezekanavyo uchochezi mbaya kwa watu wanaokuwa karibu nao na kuwashitaki. Katika kipindi hiki tunampokea Bwana Kambale Matofali, ana psikologe, na vilevile tunakuwa naye kiongozi wa zamani wa timu la Bukavu Dawa pa Bukavu, jimboni Kivu Kusini.
Wasikilizaji, mkitaka kuchangia kwenye kipindi hiki, mtume ujumbe kwenye namba +243 97 54 84 242. Vilevile mnaweza kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilan Kavira toka mji wa Goma na Isabel Riba toka mji wa Bukavu tunawaletea makala hii.
Mpendwa msikilizaji, tuanze kipindi hiki kwa kusikiliza nini wakaaji wanawaza kuhusu mada hii.
Ile ambayo utaweza kufahamia, tumekomaa ama tumekuwa katika mazingira ambayo ni ya vita, na hiyo mazingira imesukuma watu kustakana, wengine wanastaki wengine kama hao wanaappartenir ku groupe fulani, wengine wanaona wengine kama waetranger. Ni vile ni wakati tumeishi makabila mingi huku na kabila tumegabula mipaka kabisa, na kwa hiyo watu wameanza kustakana, wengine ni Waganda, wengine ni Wanyarwanda, na hiyo kwetu tunakuwa na oga kabisa, kwani kwetu binafsi tunaelewa kwamba wakati watu wanaungana, uwe kabila fulani, uwe kabila ingine, uwe kabila ingine, ile inapea nguvu kabisa, na watu wanaendelea kabisa wakichanga mila tofauti.
Ile mambo inafika surtout kwa wale watu wenye wanataka faida zao wenyewe. Akishaona faida zake hawezi kuzipata yeye mwenyewe, anapitia kwa ile mambo ya kumanipuler, kuutiliser batu wengine, aoneshe kama difficulté yenye iko ni juu haiko wa kabila fulani, ni juu haiko wa kikundi fulani, ndio maana wanambagua. Na ile mimi sipokee vizuri kabisa, kwani ni kitu ambayo inaleta mizozo mingi sana, surtout hapa mterritoire yetu ya Rutshuru. Si kwamba wanawaona kama wa étranger, lakini wanawaona hivyo kwani wanaogopa. Wakati unaona mtu akija akiwa na nguvu ingine, unaogopa, unajiuliza ni jinsi gani nitaweza kumeepuka ili asiweze kukamata nafasi yangu. Ndio maana unaona wana créer ile mahistoire ya kudiviser watu ili watu wasiende wanakurare mumoya bakurare mwingine, alors inakuwa conflit. Wanapitia maneno ya vikundi ya matribalisme, masijue ma vitu vitu gani, ule haikuwa hapa, ule ni wakule, ili baende kusauvegarder ile maintérêt zabo privé. Ndio maana unaona wanaendelea kukuwa na tia ile malangage za vile, wanaendelea kumanipuler ma membre ya maéquipe zabo, wanasema no, usiitike kwenda na ule, kwani ule haiko wa kundi yetu, ule haiko wa ukabila yetu, ule haiko wa nchi yetu. Ndio maana wanafanya vile, kwani ameona kitu ambacho ni cha maendeleo kati ya ule mtu, ila kinaenda kukamata nafasi ambayo anawazani yeye anastahili kubakiana ndani ya société.
Nikizani hiyo tu inatokana na vita.
Inatokana na vita, na tuna uhakika ya kwamba vita ikaisha kabisa, watu wataweza kuishi kwa umoja, ama shirika fulani fulani zikiendelea kuhimiza watu kuweza kuishi kwa umoja, antuka tunaona kama hiyo inaweza kuisha.
Kisha kusikiliza kipindi cha mchezo Kumbuka Kesho na maoni ya watu wa moja katika jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini, tujielekeze jimboni Kivu ya Kusini ambapo tulizungumza na Bwana Bisimwa Cheruza Jean akiwa kiongozi wa zamani wa timu la Bukavu Dawa. Anaojiwa na Expedi Kialu toka Bukavu.
Ulikuwa mshauri pia katibu wa timu ya OC Bukavu Dawa. Unahakikisha kwamba timu hiyo iliundwa na wanamemba wa kabila moja?
Bon, mbele ilikuwa ni vile, ilikuwa ni problème ya bashi tu. Sangisi muungano ilikuwa problème ya Barega.
Ile kusema kwamba timu ya Bukavu Dawa ilikuwa ya Bashi na muungano wa Barega iko naleta mizozo wakati timu zinakutana na uwanjani.
Wakati wanafika mustade bamwa bataanza sema, oh, tunapiga bamushi, tunapiga banyabungo, na wengine wanasema tunapiga Barega, tunapiga sijui kama nani. Ile tu ilikuwa kuko wakati vraiment Bukavu Dawa ilikuwa na bashi tu, na kuko wakati muungano ulikuwa na Barega tu. Alors kisha vile vitu kinda vinamalizika. Donc muungano akaanza kuwa na recruter ba joueur kutokea na Mabujumbura na wapi, Bukavu Dawa vile vile bakutokea Makinshasa, Uvira. Donc vile vikamalizika mpaka leo.
Na nini ilisaidia timu hizo mbili kuweza kupokea watu wa kutoka nje ama wageni?
Bon, mimi nawazia kitu nyili ilituma banaacha vile vyote ni masomo. Parce que ile wakati masomo ilikuwa napenda kabumbu sana. Na karibu ba dirigeant mingi ya Bukavu balikuwa ndatafuta ba joueur kuma masomo. Kulikuwa ba joueur ya mzuri sana sana. Alors balikuwa wanaenda kule. Bakiona joueur wa mzuri, abatauliza kama ni mushi. Kama ni wa mzuri Bukavu datamkamata. Na ndio vile football ilianza kuevolve.
Wewe binafsi kama vile katibu wa timu ya OC Bukavu Dawa ulifanya nini ili ya kuboresha uhusiano kati ya wachezaji wa kutoka wa makabila fulani fulani walikuwa mtimu ya kwako?
Ndio kwanza d'ailleurs mimi nakwambia hapa ba joueur ya Bukavu da wakati niko secrétaire kwa nanizoea. Balikuwa nafika pa kwangu. Kama joueur fulani iko na problème, ananiposer hayo, kama ni ya kuexposer kunani ku comité na iexposer, na kama ni problème ya ku mipige niza irésoudre.
Kufatana na experience ya kwako, unawaza kwamba mchezo inaweza kusaidia kufasilite hiyo uhusiano bora ya makomunote ama ya majamii?
Ndio, mais ina dépend sasa na ba responsable, parce que ça wakati unasikia kuko match par exemple d'entraînement, Bukavu da atacheza match d'entraînement na Muungano. Bon, mbele bacheze inakuwa ni rencontre d'abord ya ba dirigeant. Ba dirigeant banapaswa tia mawazo fasi moya, banaambia voilà, bon, tunatafuta tucheze na nyie, mais voilà ce que vous allez dire à vos joueurs. Hatupendi kukufujo mu stade. Alors, na ba fanatique surtout, parce que chanzo ya nani ya fujo mu stade ni kani ba fanatique. Parce qu'il y a des fanatiques qui comprennent très mal maana ya football. Bon, wanaza c'est football donc ni violence. Kama tunapigwa yafa tupige bengine wale tupige. Hapana. Kama tunapiga tunaitika sportivement. Kama tunapigwa tunaitika sportivement. Et c'est comme ça que tukaona uhusiano inaanza kunarudia, ha? Tunacheza kama tulishinda, sie ba fanatique ba membre tunapeana mikono tunasema eh bwana, prochainement tutawapiga.
Unawaza kwamba kwa siku ya leo kunaweza onekana mtu mmoja wa kabila Bashi mwenye anaweza weza kusupport muungano ama Murega moja anaweza weza kusupport Bukavu Dawa?
Mimi nadhani ile ça dépend na roho ya kila mtu. Nilitoka kuambia pa kuba joueur banacheza ku Bukavu Dawa. Donc Barega banacheza ku Bukavu Dawa. Nilitoka kuambia kama kuko ba joueur ya Bashi bacheza ku Muungano. Mais sasa premier ne kalaka. Weye utaenda ku Muungano. Siku mnapigwa match mbili tatu directement batansa parce ule président ni Munyabungo ndio maana anatupigisha. Alors voilà ce qui décourage. Mais bila ile niko sûr et certain que kuko Bashi kama anapenda Muungano anaweza kuwa president wa Muungano. Kuko Barega kama anapenda Bukavu Dawa anaweza kuwa president ya Bukavu Dawa.
Kwa mwisho, unakuwa na ujumbe gani ya kuwaelezea watu ili waweze kupiganisha mambo ya makabila mambo ya michezo?
Kitu mimi nasemaka kila siku, kama batu wanatafuta kupiganisha ile ma violence mu stade, football ni trait d'union. Uko Murega, uko Mushi, wakati tunacheza yafaa tujue kama nous sommes des frères. Kama bwana Expedi, mimi niko Murega uko Mushi, mimi mnanishinda, je viens, je dis Expedi, prends la main, na sisi kesho tutapiga. Alors quand tunaendelea na ile esprit, mais football itaendelea na violence haitakuwaka.
Turudi Pagoma jimboni Kivu Kaskazini. Pia tuliojiana na mwanapsikologi Kambale Matofali, ana yale anayowaza kuhusu uchochezi mbaya dhidi ya kundi au kabila ingine ama uraia wengine, na anakuwa kwenye mazungumzo na mwandishi wetu toka Goma, Antigone Tegera.
Nitasemea mambo karibu tatu au nne hivi. Jambo la kwanza, kuna udongo Zaidi sana udongo inaacha watu wawe na chuki zaidi ya wengine, na hali hii inawaleta kuwachukia wengine, hasa wakati wanapowatazama kuwa wageni. Jambo la pili nitasemea juu ya vyama vya kisiasa ama maparti politique. Hiyo nayo inaacha watu wanakuwa na chuki dhidi ya wengine. Jambo la tatu nitasemea kabila au ukabila. Hiyo nayo ni fursa kubwa kwa wengi kuwa na chuki dhidi ya wengine, na hasa nitaweza kusemea pia makanisa. Inatokana kuwa mtu anamuona mwenzake kuwa yeye si wa kundi lake, na kwa hiyo huyo mtu ambaye si wa kundi lake anaonekana kuwa wakuja ili kuja kuvuruga vitu ambavyo wale ambao wanajijua wenye kundi wanaviona vya thamani kwao na wanapenda vikue vyao wenyewe. Mtu anatakiwa kwanza kujua ya kwamba madhara ya chuki ni hatari sana. Chuki inasukuma mtu kutenda vitendo ambavyo anaweza hata kujuta wakati atakutana kama vitendo hivi alivitenda kupitia chuki ambayo iliwaka ndani mwake. Mtu yeyote anatakiwa kujiepusha na vikundi au magrupu ambazo zina tabia ile ya kutia ndani ya watu chuki. Na wakati mtu anajiepusha na vikundi kama vile, anakuwa akikuwa na mtazamo mwingine kuhusu watu ambao si wa kundi lake, na huo mtazamo ni mtazamo wa kuwakubali na kuwathamini kama vile watu ambao wana haki pia kama wale wa kundi lake.
Eske inaomba kufatana na watu wale hata kama ni wa kundi lako, wakati wanazungumza vibaya kwa ajili ya wengine?
Si vizuri mtu kukuwa anaweza, sababu kila mara wakati vikundi ambavyo vinakuwa na madiskuru za chuki vinawasukuma watu kutenda vitendo vibaya ambavyo haviambatane hasa hasa na mafikiri ya mtu binafsi wakati anapokuwa akitenda vitendo vibaya vile. Wengi miongoni mwa wale ambao walisukumwa na vikundi hivi ambavyo vinakuwa na diskuru za chuki wanakuwa na ambao tunaweza sema regret, wanaregrete sana wakati wamekuwa wenyewe hawako tena na wengine wenzao, na wanaona vitendo ambavyo walivifanya ni vitendo ambavyo ni vya ukatili vibaya, na kwa kweli wanajuta kukua kwa nini walifanya vitendo kama vile.
Yaomba kufanya nini ili kutokufatana na watu wa kundi ama kabila ambao wakuwa na maneno yenye chuki?
Mtu akiwa anataka kujiepusha na kukua emporte na chuki, anatakiwa kujitia mbali na vikundi ambavyo vinazoea kudevelope madiskuru za chuki.
Wasikilizaji, tunafika mwisho wa makala yetu ya leo na tulizungumzia kuhusu uchochezi mbaya kwa kundi au uraia mwingine. Mnaweza kuendelea kusikiliza kipindi hiki kupitia anwani yetu ya Facebook ya Maoni Yako na kuacha maoni au pendekezo zako kwenye namba 0975 48 42 42. Mara tena, asante kwa kutusikiliza na tukutane siku ingine kwa kipindi kingine kipya kwenye redio inayokutangazia kwa saa kama na hii.